Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jambo moja la msingi litakaloweza kuwa mbaraka mkubwa na msaada pia kutusaidia kuelewa namna ambavyo Biblia Takatifu inazungumzia na namna uelewa wa watu kadha wa kadha ulivyo. Lakini katika mianzo kabisa ya kipindi hiki usisahau kubonyeza alama yetu ile ya kengele pamoja na kusubscribe ili kusudi vipindi hivi vinavyokujia huwe unavipata moja kwa moja katika maisha yako. Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia siasa na dini. Je, vina mahusiano? Siasa na dini vina mahusiano? Maana watu wamekuwa wakishughulika sana na siasa, vile vile wakishughulika pia na dini. Lakini swali la msingi ambalo unataka ulielewe ndugu msikilizaji na mtazamaji ni kwamba je, siasa ina mahusiano na dini? Maandiko matakatifu yanazungumzaje juu ya kile ambacho wewe binafsi unapaswa ukielewe na kukiamini? Kwa namna nyingine pia watu wamekuwa wakihamisha siasa na kuzileta makanisani, wakizihamisha siasa na kuleta makanisani. Kwa lugha hii imekuwa ni lugha ambayo watu wameizoea ya kuifanya katika maisha yao. Lakini pamoja na hayo, Biblia Takatifu inazungumziaje juu ya kumwabudu Mungu katika swala zima la ibada? Kwa hiyo Mungu kwa ujumla hapendi kuchanganywa huku na huku, na hata wale watu ambao ni viongozi wa makanisa wakati mwingine wamekuwa ni wanasiasa pia wamekuwa ni viongozi wa makanisa. Biblia inazungumzaje juu ya jambo hili? Shida kubwa ni nini? Ni uelewa au ni ufujaji wa neno takatifu la Mungu? Changamoto kubwa inakuja wapi? Kitu ambacho unapaswa kielewe, dini na siasa ni vitu ambavyo viko tofauti kabisa na wala hata havina mahusiano. Watu wamekuwa wakijaji wakisema kama zilivyo siasa ndivyo zilivyo na dini. La hasha. Dini ipo kwa ajili ya makusudi ya kumwabudu Mungu wa mbinguni na siasa ipo kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi. Tunapozungumzia maslahi ya watu binafsi, tunamaanisha ya kwamba siasa hii ndiyo inaleta watu kugombea na hatimaye mambo kadha wa kadha yanatokea na viongozi wanapatikana. Ni kweli kabisa hii wakati mwingine wanaihamisha, lakini sizungumzii leo siasa sana na kuingia kwa ndani. Ninachotaka tuelewe ya kwamba je, siasa na dini vina mahusiano? Maana watu wamekuwa wakitengeneza mambo haya wakadhani siasa na dini vina mahusiano. Kabla ya kuendelea kidogo mbele, tuangalie maana chache hapa za zinazoweza kutusaidia nini maana ya siasa kabla ya kuendelea. Ninazo maana mbili ambazo tutaziangalia kwa namna fulani ili kusudi uelewe. Jambo la maana ya kwanza ya siasa anasema ni utekelezaji wote wa mkakati wa utawala wa watawaliwa ambao msingi wake ni katiba na demokrasia. Ni katiba na demokrasia ambayo ni serikali ya watu inayoongozwa na watu kwa manufaa ya watu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya siasa. Lakini maana ya pili ya siasa inasema ni kitendo kinachofanyika Ni kitendo kinachofanyika kugawa madaraka na kisha kuwajibika juu ya yale madaraka uliopewa. Yaani ni kitendo kinachofanyika kugawa madaraka. Kwa lugha nyingine ni kwamba siasa ni kitendo kinachofanyika kugawa madaraka. Kwa mfano, watu wanagombea, wanaitumia siasa, wanagombea. Wanapogombea anapatikana rais, anapatikana waziri mkuu na wabunge, anapatikana viongozi kadha wa kadha. Kwa lugha nyingine, walipogombea waligombea kwa madhumuni ya kupata vyeo fulani ili kusudi wapate utawala, na utawala ule wakishaupata wautumikie utawala wao, watumikie kila ambacho ni wamechaguliwa kukifanya kama sehemu ya utawala wao. Hiyo ni siasa. Lakini tunapozungumzia upande huo juu ya utawala wao, watumikie mazingira hayo na namna ambavyo wanapaswa kuitumikia. Lakini swali linakuja ni hili: je, huyu ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi wa siasa na wakati mwingine kuwa kiongozi wa serikali, anaweza akawa pia kiongozi wa kanisa, kulitumikia kanisa katika mazingira? Tuiulize Biblia. Watu wamekuwa na maswali ambayo maswali haya yamekuwa yakigonga vichwa vya watu na wakati mwingine yakiingia kanisani, na wamekuwa pia wakiyafanya kanisani. Mtu anajiita ni mchungaji wa kanisa fulani, lakini pia bado ni mwanasiasa Katika mazingira fulani ambayo yanaweza kumpatia kipato na kuwa na utawala kadha wa kadha na sehemu zingine. Swali linakuja, unapokuwa mwanasiasa, tunatamani tukuone katika siasa peke yake, usijichanganye na wala kuchanganya mambo haya kuyaingiza katika sehemu nyingine ya kidini, maana Mungu na dini na siasa ni vitu viwili tofauti katika maisha. Kwa hiyo tuangalie, watu wamekuwa wakihoji, mbona Danieli ambaye tunamsoma kwenye Biblia alikuwa ni mwanasiasa? Danieli alikuwa ni kiongozi mkuu katika ile nchi. Danieli alikuwa ni sehemu, ni waziri mkuu. Kwa hiyo alipataje waziri mkuu bila kugombea, bila kuwa mwanasiasa? Kwa namna hii watu wamekuwa wakitumia fungu hili wakidhani linaweza likawasaidia kuonesha uhalisia na wao kuingia kwenye siasa, wakamtumikia Mungu kwa njia ya siasa, kwa njia ya dini, na wakaitumikia serikali kwa njia ya siasa. Na maandiko yanakataa kwamba dini ni dini na siasa ni siasa. Vitu hivi viwili havipaswi kuchanganywa. Kwa hiyo rafiki yangu mtazamaji, tunaposhughulikia dini tunapaswa tukae upande mmoja. Kwa hiyo hii hoja ya watu kumdhania Danieli alikuwa ni mwanasiasa ni hoja ambayo haina mashiko na wala haina msaada wa uelewa wote kibiblia na wala haina msaada wote wa uelewa wote kitamaduni. Lakini tunachopaswa kukielewa, je, ni kweli Danieli alikuwa ni mwanasiasa? Alikuwa ni mwanasiasa. Tuangalie sababu chache za kuwa kiongozi katika upande wa siasa. Jambo la kwanza, ili niwe kiongozi katika upande wa siasa, jambo la kwanza lazima nigombee, ili na mimi niwanie kiti fulani, nitembee kwenye majukwaa, watu waninadi, waone ya kwamba kuna mazingira ya huyu mtu kuchaguliwa. Hiyo nayo ni siasa ambayo watu wanaifanya, watu wananinadi. Kwa hiyo swali linakuja, Danieli alinadiwa? Kuna tofauti ya kunadiwa na tofauti ya kuchaguliwa. Watu wanadhani Danieli alikuwa ni mwanasiasa. La hasha, Danieli wala hakuwa mwanasiasa. Na hii imekuwa ni sababu ya watu wengi kujichukulia mamlaka wakidhani Danieli alikuwa ni mwanasiasa. Hapana, hakuwa mwanasiasa. Kwa nini hakuwa mwanasiasa? Jambo la kwanza kinachopelekea Danieli kutokuwa mwanasiasa, hakunadiwa na wala kugombea cheo kila ambacho alipewa, alichokuwa nacho, hakugombea. Na sera ya siasa, ili upewe cheo, jambo la msingi lazima ugombee. Upewe, lazima ugombee. Hii ni siasa. Lakini Danieli hakuwa mwanasiasa, maana kile cheo alichopewa hakupewa kwa kugombea wala kunadiwa, na wala hakuna jukwaa ambalo linaonyesha Danieli alikwenda kusimama na kunadiwa. Hapana. Kwa siku ya leo tunaweza kuangalia mambo machache ambayo tunaweza kuangalia, pamoja na kwamba Danieli hakunadiwa, tuangalie vitu vichache kwenye kile kitabu cha Danieli 2 na lile fungu la 46. Maandiko matakatifu yanazungumza nini? Kitabu cha Danieli 2 na lile fungu la 46, Biblia hadi 49. Danieli 2:46 hadi 49. Tuangalie, je, Danieli huyu alinadiwa? Tuangalie, maana sababu za kuwa mwanasiasa lazima unadiwe, ugombee. Je, Danieli aligombea? Ambavyo leo wanamuingiza kuwa ni mwanasiasa? Watu wamekuwa kihoji, mbona alikuwa ni waziri mkuu? Yeye alipataje hiyo nafasi? Je, aligombea? Kwenye kile kitabu cha Danieli 2:46, ndugu mtazamaji, elewa vizuri namna ambavyo maandiko yanazungumza. Biblia inasema 2 na ile fungu la 46, maandiko yanasema, ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa wafalme awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya watu wote wenye hekima Babeli. Kwa hiyo Biblia inazungumzia habari za yule mfalme Nebukadneza ambaye aliota ile ndoto akashindwa kuitafasiri, akaita wachawi, wanajimu na madaktari na watu mbalimbali, wakashindwa kuitafasiri ile ndoto. Baada ya kushindwa kuitafasiri, Danieli kama mcha Mungu anaingia na kualika wenzake kina Abednego, Mishael na watu wengine na rafiki zake wale watatu wale. Akawalika. Baada ya kuwa amewalika wale watatu, wakaenda wakaomba katika mazingira yale. Lakini pamoja na kuomba, ndugu mtazamaji, ambacho tunapaswa tukielewa ni kitu kimoja, kwamba Biblia inapozungumzia hizi habari inazungumzia kwa muktadha muhimu sana, ya kwamba huyu hakuchaguliwa, hakugombea, isipokuwa alichaguliwa, hakugombea. Kwa maana siasa inakuja baada ya mtu kugombea na kunadiwa.
Kwa kuwa inakuja baada ya mtu kunadiwa, mambo haya yanaweza kuzungumzika vizuri na kueleweka. Kwa hiyo hapa Biblia inasema ndipo baada ya kuwa Danieli alipomwomba Mungu akafunuliwa ile njozi, ndoto, mfalme alipofunuliwa, inaonyesha ya kwamba ndipo akalala kifudifudi, akamheshimu Danieli na kuamua kumpatia kuwa kiongozi mkuu. Yaani kuwa kiongozi mkuu wa sehemu ile, kuwa yeye alipokuwa anatoka mfalme huyu kiongozi, ndipo Danieli anafuata. Kwa hiyo akapewa ngazi ya juu sana ambayo ni waziri mkuu, akachaguliwa, akawekwa pale, akaitumikia sehemu yake kama sehemu ya kuchaguliwa. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo Biblia inazungumza aligombea, hakuna mahala alizungumza alitembea kwenye majukwaa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu kiongozi wa dini ambayo pia unajihusisha na siasa, hii isiwe sababu ya kulichukulia neno la Mungu. Kama unahitaji kuwa mwanasiasa, kaa kuwa mwanasiasa, tukufahamu ya kwamba wewe ni mwanasiasa. Kama unahitaji kumtumikia Mungu, kaa upande mmoja, tufahamu ya kwamba wewe ni upo upande wa dini. Usimchanganye Mungu, usijichanganye, usichanganye waumini unaowahudumia, usichanganye watu wanaokutazama, usichanganye. Maana Danieli hakuwa mwanasiasa, isipokuwa yeye Danieli huyu alisimama katika ukuu wake na akasema katika uaminifu wake, ndipo akaomba. Na alipoomba katika mazingira yale, ikaonyesha dhahiri ya kwamba maisha yake na yeye pamoja na Mungu vilikuwa ni thabiti. Akachaguliwa kuwa kiongozi mkuu kama waziri mkuu, aliteuliwa. Kwa hiyo hii sio siasa na wala hakuzungumzia masuala ya siasa, isipokuwa Danieli alihitaji kumuonesha Danieli yule mfalme kwamba pamoja na siri inaweza ikafichuka, inaweza ikawa imefichwa, mwenye uweza na nguvu ya kufafanua siri zote duniani na mbinguni ni Mungu peke yake. Danieli anamwambia, nipatie siku ya leo nikaombe. Akaenda akaomba na wenzake, ndipo anafunuliwa ile siri. Nebukadneza baada ya kufunuliwa ile siri, anaamua kumtawaza huyu Danieli na kumweka katika kiwango kikubwa cha uongozi. Kwa hiyo wewe usiseme na kuzungumza ya kwamba Danieli alikuwa ni mwanasiasa. La hasha, hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni sehemu ya wacha Mungu. Kwa hiyo ukihitaji ushughulike na ukae upande mmoja, kaa upande mmoja, tukufahamu ya kwamba wewe uko upande mmoja. Usichanganye watu na usimchanganye Mungu. Kama unamtumikia Mungu, kaa upande mmoja. Dini na siasa havifai. Kama ni upande wa siasa, kaa upande wa siasa, tukuelewe ni mwanasiasa. Kama ni upande wa Mungu wa dini, wahubiri watu wa Mungu waache dhambi, maana siasa na dini ni vitu ambavyo haviwezi kuwa pamoja. Tuliangalia fungu jingine. Je, Biblia inazungumziaje juu ya watu kumtumikia? Kwenye kile kitabu cha Mathayo. Kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 na lile fungu la 24. Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Mathayo 6 na lile fungu la 24, ndugu mtazamaji, Mathayo 6 na lile fungu la 24, Biblia inazungumza maneno haya. Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kumtumikia Mungu na siasa. Kwa hiyo lazima tusimame upande mmoja juu ya kumtumikia Bwana. Tusimame upande mmoja. Ni namna gani tunapaswa kumtumikia Bwana? Biblia inasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Tutumikie siasa, tumtumikie Mungu. Kuna wakati, kuna mahala tutadharau huko na kupaacha huko. Maana Biblia inaposema kutumikia mali, na mtu anapogombea siasa, anachokitafuta ni fedha, anachokitafuta ni mali, pamoja na kuwatumikia wananchi, lakini kinachotafutwa na kinachoangaliwa ni mali. Leo hii ikitokea wanasiasa wote hawapewi fedha na kulipwa mishahara yao, wataacha kazi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawalipwi. Kwa utagundua kila jambo linalotendeka duniani hapo watu wanalifanya, fedha ndiyo inayotafutwa. Ikiwa fedha ndiyo inayotafutwa, Biblia inatumika ni mali, tunatafuta mali. Kwa hiyo usimtumikie Mungu kwa sababu wewe mahala fulani upo kwa sababu ya mali. La hasha. Chagua upande mmoja. Ni wapi unasimama? Ni sehemu gani unasimama? Ni namna gani unasimama? Ni namna gani wewe unapaswa kumheshimu Mungu? Kama wewe ni mchungaji wa dhehebu fulani, kaa upande mmoja tukutambue wewe ni mchungaji. Kama wewe ni mchungaji wa kanisa fulani, kaa tukutambue wewe ni mchungaji. Usijihusishe na siasa, maana hii inakujaje? Ni kwa sababu ya watu kutaka mali nyingi. Mungu ameahidi kutubariki mara 100. Kaa upande mmoja. Anasema tukimtumikia kwa moyo wake wote tutapata mara 100 duniani. Atatuwezesha, hawezi kutuacha. Kwa Namna hiyo, kaa upande mmoja wewe rafiki yangu, achana na siasa. Kama ni siasa, chagua sehemu moja uitumikie siasa kwa uweledi wa hali ya juu, maana itakusaidia kwa upande wako. Na kama ni dini, vivyo hivyo, kaa upande mmoja wa dini, maana Biblia inasema hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Itafikia mara tumwache huyu na kumkubali huyu, tumchukie huyu na kumdharau huyu. La hasha! Kwa Mungu anahitaji umtumikie ikiwa umeamua, na ikiwa umeamua kuitumikia siasa, itumikie. Usihusishe maandiko matakatifu kadhaa ukasema Mungu anaikubali siasa juu ya kumtumikia huku na huku unatumikia siasa. La hasha! Mungu anahitaji watu wake washughulike na upande mmoja wa dini au siasa. Habari njema ni hii. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Wasabato. Ninatoa ujumbe huu kwa ulimwengu mzima ya kwamba kama ni kumtumikia, tumtumikie kwa weledi wa hali ya juu, tusimame upande mmoja, tusijichanganye. Ahadi za Mungu ziko pale pale, ndugu mtazamaji, ziko pale pale. Kwa hiyo watu wanapodhani siasa na dini ni vitu vinavyokaribiana na wala vinafanana au vinafanana, la hasha. Mungu atabaki kuwa Mungu na siasa itabaki kuwa siasa. Mungu atabaki kuwa Mungu, maana Mungu haongopi na wala hahitaji uongo. Na wakati mwingine kwenye majukwaa yenu ya siasa mnaongea uongo mwingi na kumkosea Mungu, na hata ahadi nyingi mnazozitangaza na kuzungumza wakati mwingine hamzitimizi. Kwa hiyo siku ya leo ninataka nikwambie habari njema ya kwamba kaa upande mmoja, umfurahishe Mungu kwa kuifanya kazi yako kwa uaminifu. Achana na masuala ya kuiabudia miungu miwili kwenye siasa na kwenye dini. Daniel hakuwa na wala hakuwahi kuwa mwanasiasa, aliteuliwa, alichaguliwa, hakugombea, hakunadiwa, hakutembea kwenye majukwaa. Huyu mtakatifu wa Bwana. Hii sio sababu ya kuwafanya watu wawe sehemu ya siasa. Mungu anawabariki sana kupitia ujumbe huu. Lakini pamoja na hayo, nikukumbushe kitu kimoja ndugu mtazamaji, utaendelea kushare pamoja nami mambo haya. Wakati mwingine usisahau kubonyeza ile alama yetu ya kengele, usisahau kusubscribe ili vipindi hivi vinapokujia vikujie kwa wakati na unavipata kwa wakati. Mungu na akubariki sana. Kwa jina lake Yesu,